Wanachama wa CCM, wanachama wa CHADEMA, wa jiji la Arusha na Tanzania kwa ujumla watasikia maneno yao, kwa nini wameamua kujiondoa kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo na wameamua kuja kuomba wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Niseme hili kwa waandishi wa habari na Watanzania wasikie. Kuna baadhi ya watu wanadhani watu wanaotoka kwenye viongozi wanaotoka kwenye chama cha upinzani kuja CCM huwa wananunuliwa. Chama chetu Chama cha Mapinduzi hakinunui mtu, na gharama ya mtu sisi hatuijui. Sijui kama kuna mtu anajua gharama ya mtu, lakini sisi tunatambua kwamba shughuli zinazofanywa na chama chetu kupitia serikali yake ya awamu ya tano ndizo zinazowasukuma watu wengi sasa kujiunga na chama chetu. Kwa hiyo kwa kauli zao wenyewe tutawasikia leo wakieleza kwa nini wameamua kujiunga na chama chetu.
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Kidumu chama tawala!
CCM oye!
Oye!
Magufuli baba lao. Na CCM ndio chama lao. Kwa majina naitwa Kisanyage Innocent Joseph. Nilikuwa katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, na kwa kweli nashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa ngazi zote, wilaya, kata, tawi mpaka shina, na wanachama wa Chama cha Mapinduzi kwa kutupokea leo kwenye hizo ofisi na kutupa ushirikiano mzuri sana. Mimi nilikuwa CHADEMA kama katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kwa kipindi hicho, na umri wangu ulikuwa mdogo, lakini kwa kweli sina budi kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzito walioifanya kufanya reformation ya uchumi wa taifa letu na kulipeleka taifa letu kwenye uchumi wa kati. Kwa kweli Watanzania wanapaswa kufahamu, na sisi wakati tuko kule tulikuwa tunafundishwa kupinga kila kitu, of which is not good. Tulikuwa tunapinga mazuri, yani tunapinga pinga tu with no logic. Kwa muda huu mfupi, na mimi ni kitaaluma, mimi ni mchumi, kwa muda huu mfupi ambao rais ameingia, inawezekana ikaonekana kuna maumivu makubwa, lakini in a long run, kwa muda mrefu, baada ya matunda ya hizi megawatt project kufanyika kama ujenzi wa reli, ufunguzi wa viwanda, wa Tanzania tutaenjoy na uchumi wetu utaenda kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo kwa kweli Watanzania wanapaswa kuwa na subira. Tumuombee kwa Allah Mheshimiwa Rais apate nguvu, mawaziri wake, viongozi wa chama kusimamia ilani vizuri. Kwa kweli wananchi wa Tanzania wataenjoy matunda ambayo yamefanyika haya, ujenzi wa viwanda uta create employment, fursa za ajira zitatokea, na mwisho wa siku uchumi utaboost na maisha ya Tanzania yatakaa vizuri, na sisi kama Watanzania tutaishi vizuri. Kwa kweli tunapaswa kuvipenda vitu vyetu, tuache tabia ya kupinga pinga tu mambo pasipokuwa na sababu za msingi. Na sisi, na mimi mwenyewe kwa ridhaa yangu nimeamua kumuunga mkono rais, kujiunga na Chama cha Mapinduzi, kushirikiana na viongozi wengine kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. CCM oye!
Oye!
Oye! CCM oye! Kwa jina naitwa Melas Kinabo, ni diwani wa kata ya Themi jiji la Arusha. Niko mbele yenu. Kwanza yote namshukuru mwenyekiti wa chama wilaya na katibu na uongozi mzima wa Chama cha Mapinduzi kwa kuweza kunipokea leo kwa mwanachama mpya wa Chama cha Mapinduzi. Lakini la pili lazima niseme watu kwamba kwa utaratibu ambao nimejiwekea mimi kama mwakilishi wa wananchi, nilikuwa diwani wa kata ya Themi, kazi kubwa nilikuwa nimepewa kuwatumikia wananchi wa kata ya Themi. Na kwa nature yangu na weledi wangu na nilivyozaliwa mimi na nilivyoumbwa nilivyolelewa ni kuletea maendeleo wananchi wa kata ya Themi, tena wale wanyonge. Kwa hiyo sina mentality ya kuwa politician ambao ni yeye anakuwa ni auditor, kazi yake ni kuratibu au kukagua. Mimi ni mtu wa kufanya mambo ya tunasema mimi ni mtu wa kufanya uchambuzi yakinifu na kufanya maendeleo. Kwa hiyo kidogo napata vikwazo kufanya siasa ambazo sio za kwenda kutenda. Mimi ni mtu wa kwenda kutenda, kufanya kazi, na kazi kubwa ni kutumikia wananchi. Na kwa ridhaa yangu mwenyewe sijashushwa na mtu. Kama kiongozi lazima unaangalia majira na wakati. Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli anafanya maendeleo makubwa na tunayaona. Haisubiri uambiwe. Lazima uangalie majira na wakati kama kiongozi ambaye unajitambua. Kwa hiyo leo kwa ridhaa yangu nimeamua kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kuweza kukimbiza ile gurudumu la maendeleo. Na hakika na naambia wananchi wote jiji la Arusha na nchi wa kata ya Themi, kwa kasi ambayo anaendesha Rais John Joseph Pombe Magufuli na kwa kasi ambayo nilikuwa naifanya mimi ndani ya kata ya Themi, zikiungana hiyo spidi sijui itakuwa inaenda ngapi, labda 800.
Kwa hiyo spidi ambayo ya maendeleo.
Naitwa James Matthew Liatu. Mimi niliyekuwa diwani wa kata Unga Limited, wengi mnanifahamu, tumeshirikiana kwenye mambo mengi ya kimaendeleo kule kwenye kata Unga Limited. Kikubwa ambacho kimenifanya nimejiunga na Chama cha Mapinduzi siku ya leo ni kipindi kirefu, na nyewe mnafahamu waandishi wa habari, nchi yetu kwenye awamu ya tatu, ya nne, wananchi walikuwa kwenye hali ngumu ya maisha. Lakini tumefika kwenye awamu ya tano, upinzani tumepoteza agenda. Upinzani wamepoteza agenda. Mambo yote Rais John Pombe Magufuli ameyashughulikia na ameyamaliza. Ukienda kwenye sekta ya miundombinu amemaliza. Leo unaweza ukatoka hapa Arusha mpaka Mwanza kwa gari ndogo na bila kikwazo cha aina yoyote.
Lakini niseme kitu kimoja tu kwamba nimevutiwa sana na sasa kasi ya Chama cha Mapinduzi. Hakika ya kata yetu. Niseme tu jambo moja kwa wale ambao ufikiri kununuliwa, yani una uwezo wa kumnunua mtu. Jamani, Arusha mnanijua, mimi ni mfanyabiashara, sijawahi kutetereka kwenye biashara. Hakuna anayeweza kuninunua mimi na hakuna anayeweza kumnunua nani diwani jiji la Arusha. Hata Chadema wanajua ni pigo hili wao mimi kuondoka ndani ya Chadema. Ni mtu ambaye nimewekeza fedha nyingi ndani ya Chadema, nimewekeza mali zangu nyingi ndani ya Chadema, lakini leo kwa hiari yangu mwenyewe bila kushawishiwa na mtu nimeamua kurudi ndani ya Chama cha Mapinduzi na niko tayari kutumika ndani ya Chama cha Mapinduzi pale ambapo nahitajika. CCM oye! CCM oye!
Kwa hiyo mimi niwakaribishe sana, mjisikie mko nyumbani, na mkijisikia kuna neno lolote, kuna jambo lolote, hata huko mnako kwenda sasa kwenye ridhaa na nyie, mkiona kuna shida yoyote, njooni tukae, mzungumze na viongozi wenu wa wilaya. Ikishindikana tuna mkoa, ikishindikana tuna taifa. Huo ndio mfumo wa chama chetu. Hiki sio kile chama cha upande mmoja kwamba huyu tu, hapana. Ni watu wenyewe wanakaa wanapima. Na hata siku hizi niwaambie, wale ambao waliozoea kutoatoa chochote watakula, lakini siku ya siku pengine utaona kura yako na mkeo. CCM oye! Kwa hiyo karibuni sana, mjisikie mko nyumbani.
Unapokuwa kiongozi yote wa chama cha upinzani, unakosa influence serikalini, unakosa influence kwa wananchi, unakosa influence sehemu yoyote. Unakuwa na wakati mgumu sana kuwatumikia wananchi wako. Leo nimejiunga Chama cha Mapinduzi. Naamini kama Mwenyezi Mungu atanipa nafasi tena, tunaweza tukafanya maendeleo makubwa sana katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi tukiwa pamoja na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Lakini
Mimi naitwa Kalisti Lazaro, kama ambavyo wengi mnanifahamu, ndio meya ambaye nimestaafu hivi karibuni mwezi Novemba, na leo tumekutana hapa kwa ajili ya kuwapokea tena madiwani wengine wa Chadema na viongozi wa chama cha Chadema ambao wamejiunga rasmi. Hivi karibuni nilivyojiunga, kuna waliokejeli kwamba meya ameondoka peke yake, ameondoka na mke wake. Sasa naomba leo waendelee muangalie tu namna ambavyo nilikuwa nakaa vizuri na madiwani wangu. Ndio maana baada ya kiongozi wao kuondoka ambaye ni mimi, wameona tena hawana maana ya kubaki, kwa sababu tumefanya kazi nzuri na wao. Na mimi nilivyohama niliondoka na madiwani 7. Na leo kama ulivyoona madiwani watatu, katibu wa chama wa wilaya, na kuna mwenyekiti wa BAWACHA hajaja hapa wa wilaya ambaye ni Priska Kinabo, naye ameshajiuzulu. Na lengo letu ni nini? Tunarudi Chama cha Mapinduzi kwa sababu wapinzani, chama changu cha zamani kimekosa agenda. Wamekuja kwenye hoja ya uchaguzi wa serikali za mitaa, hawakuwa na agenda na tuliwaeleza. Lakini na pili, nilisema chama ambacho kimejitoa kwenye uchaguzi, na wewe ni mwanasiasa unataka kushiriki uchaguzi, unaenda kwenye chama ambacho kinashiriki uchaguzi. Chadema kila hatua inajitoa, na pengine hata sasa hivi watajitoa. Huwezi kukaa kwenye chama ambacho kinaporomoka. Leo CCM inajitransform, inajigeuza kuwa chama ambacho kinasimamia maadili. Angalia cho unaletewa maji. Kwa mfano tuna mradi wa maji. Rais anakuja hapa kuzindua mradi wa maji, wabunge wanakimbia kwenye mradi. Mimi meya nikishiriki wanasema wewe unaungana na serikali. Na mimi naungana nao, wala sio siri, na nimeunga sasa kabisa, niko ndani ya CCM. Barabara za lami unazoziona, sisi tulikuwa tunakusanya bilioni 15, 16, 17. Huwezi kuniambia hizi hela zote, mapato ya ndani ya bilioni 16 kwa mwaka, unaweza kujenga lami? Unaweza kujenga vituo vya afya? Hizi hela zote rais analeta. Na kwa nini tusimuunge mkono?
Mimi kwa jiji la Arusha, kazi tulioifanya na hawa madiwani, na kwa sababu nimeondoka, tunataka tuhakikishe Arusha kweli inaenda kuwa kijani. Pale hoja sehemu wanavyosema CCM mpya, CCM ya kijani, Arusha ya kijani. Sasa tunaenda kuifanya kwa vitendo. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Kwa majembe haya yaliyoingia CCM, wapinzani Arusha waumie. Ili jukwaa la CCM 2020 Arusha.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.